Maybe just to shed more light on that, maybe you can share with us how your life has been as a pastor's kid since childhood up until now.
Wow, that's the most interesting part. Life of a pastor's kid. Wow. Ni tamu, ni ngumu, like sometimes, okay, what I can say, I started, nilianza ministry kama like ukizaliwa kwa ministry kama babako ni pastor, so like kuna vitu fulani inafaa tu ufanye, unaona? Vitu kama kwenda church ni hata kama hutaki utashtukia tu umeenda.
Compulsory.
Yeah, yani utashtukia tu umeenda, sababu usipoenda oh, my dad is a disciplinarian by the way. Ah, hakuwa anapenda ujinga mpaka saa hii. I honor that grace.
Tutarudi hapo, tuendelee.
So like tulikuwa tunaenda church, tunafanya kila kitu church, Sunday school. But then naanza na kuwa Sunday school teacher. Nilikuwa na translate Sunday school. So like hapo hapo passion ikapanda. I remember one day niliimba kwa nini, kwa ilikuwa on 25th, I think, of December. Niliimba a certain song. Amezaliwa yule mkombozi, my own nini, because I dreamt I'm singing a song. Then after like 2 weeks, so December 25th ilikuwa inakaribia, so I rehearsed with my friends, then tukaimba kama bado niko Sunday school. Wow, I remember I was given money. And a certain pastor called Pastor Zablon, by the way, he told me, "You will go far, you will sing to nations." So hapo wewe ni mtoto hata huelewi. But life as a pastor's kid ilikuwa tamu, like kuna vitu fulani zenye unatamani kwa watu wengine hawezi pata, yani because wewe ni mtoto wa pasi, alafu kuna vile watu wanasema watu wa pasi ni wasumbufu, si ndio? But not all of them.
Yeah.
Yeah.
Yeah. And maybe there's something you mentioned and I was to ask you. Maybe what are some of the things you admire from other Christians, other congregants in church? You know, you are a pastor's kid, but to them they are ordinary congregants in the church. What do you admire from them?
Okay. Kama una ile roho ya kukuwa contented, uta expect much more from your dad or your parents. Kwa sababu all of us tunataka ile sense of belonging, si ndio? Like na belong kwa family ya pastor. So kuna vitu fulani nafaa nifanye. Maana kuna ile analogy, ile perspective watu wanakuanga nayo. Wanasema wa mtoto wa pastor anafaa ishi hivi.
Some expectations.
Yeah, so mtoto wa pastor sasa huwezi patikana kwa chang'aa, huwezi patikana na marafiki wanavuta bangi, utakuwa una then being a pastor's kid mwenye pia umeamua nini unataka kwa life, si ndio? So kwa sababu nilikuwa kuna like niliamua kama mimi as much as I'm a pastor's kid, niliamua sitakuwa tu mtoto wa pastor, but pia ministry itakuwa ndani yangu, unaona? Si, yani hiyo haitatupa tu babangu hata invest in me na iende tu hivyo. So nili decide from my mind, nikasema, oh, lazima nitafuata steps, hata kama ni ngumu, but nitafuata. So kuna vitu mingi nimetamani, si ndio? Like vitu kama kwenda bash, unaona? Ah, yes, hiyo ilikuwa ati kwenda rave. Ah! Ndio tulikuwa tunaona kwa TV. Okay, kama ni kwenda vitu nilisema vitu tulikuwa naenda sana sana ni inaitwa camping. Camps.
Okay.
Ah, yes. Nilikuwa na camps, nilikuwa naenda kwa wingi. Mostly my dad alikuwa anapenda nikuwe indoors. Unaona? Kwa sababu yeah, I can't lie, I was grounded.
You are grounded.
So ilikuwa ukifanya makosa tu huko nje, be rest assured ikifika kwa
Jua ni kubaya.
jua tu ni kubaya. Let me say that ni neema tu inatosha.
Yeah, and Wesley, maybe aside from that, kuna kuanga na hii point in high school as a pastor's kid or any other person. High school comes with a lot of pressure, especially in Form 2. So what was your Christian life like in high school? And maybe you can also share which high school you went to if you wish to.
Oh, in high school.
Oh, big up to St. Luke's Boys High School, Kimilili. I started there.
Hey, Mahoro.
Yeah.
We used to call them Mahoro.
Yeah. Form 1 M. Oops. Like, life was good. Nika